Mrajisi wa elimu, katibu wa Baraza la Elimu BC Ajabu Suleiman, akizungumza katika mkutano wa walimu wa skuli binafsi, amesema wizara imo katika uhakiki wa skuli hizo na baadaye watatoa taarifa ili kuzichukulia hatua skuli zisizofuata utaratibu.
Niko kwenye suala la uhakiki. Unajua skuli inapojisajili bila kusajiliwa, mrajisi hawezi akaijua bila kufanya uhakiki wa maeneo hadi maeneo. Kwa hiyo siku zote tunafanya uhakiki, lakini kwa baadhi tu ya skuli kwa mujibu wa bajeti ya serikali.
Mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu Zanzibar Suleiman Yahya amefahamisha kuwa wizara ina mpango wa kuwa na mfumo mmoja wa elimu kwa skuli za SMZ na skuli binafsi. Lengo ni kuwa na uwiano wa taaluma.
Wizara inajipanga kufuatilia, kwa sababu kila kitu kinataka ufuatiliaji, kufuatilia skuli za serikali pamoja na skuli za binafsi ili kuweza kuona kwamba ule utaratibu unakwenda sawa.
Walimu hao wa skuli binafsi wametoa maoni yao na kuishauri Wizara ya Elimu kuendeleza ushirikiano na sekta hiyo ili kuimarisha elimu nchini.
Tatizo linalotukuta hivi sasa ni kwamba hawa watoto kama hawaingizwi ndani ya hisabu ya wanafunzi wa Zanzibar, wizara inapochukua takwimu zao za wanafunzi ili kufanya fursa fulani ziwakute wanafunzi, basi hususa katika vitabu, basi nadhani ingelikuwa na hawa watoto wa private na wanaingizwa kundini kwa sababu.
Tulikuwa tunaomba kibali kisiwe kwa Tanzania bara tu kwa kuhamishwa mtoto, kibali pia kitoke katika mashule, katika hizi shule zetu za Zanzibar, kutoka shule moja kwenda shule nyingine, mtoto awe na kibali kutokea kwa wizara.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.